My name is Archbishop Professor Daniel Muriuki Ngure of National Independent Church of Africa, that is covering Kenya and Africa. NICA, that is National Independent Church of Africa, Synod addresses youth unemployment, police mistreatment, and institutional coordination. Isiolo Boys High School, the 25th Ordinary Session meeting of NICA National Synod expresses deep empathy for the pain and challenges faced by our youth, particularly in the light of the high unemployment rates. We stand in solidarity with those affected by this crisis and acknowledge the frustration and despair experienced by many during these difficult times. We also regret the recent mistreatment of the young people by the police during peaceful demonstrations. Such actions are unjust and undermine the fundamental rights of citizens to peacefully express their grievances. We strongly condemn any violence or excessive force used against individuals exercising their democratic rights. Moreover, we are concerned about the lack of effective cooperation and coordination among the key Kenyan institutions, including the Office of the Director of Public Prosecutions, ODPP, the Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC, the National Police Service, and other governmental bodies tasked with upholding justice, integrity, and public safety. The failure of these institutions to collaborate undermines the fight against corruption, impedes justice and erodes public trust in our governance structures. We urge all departments and institutions to address these critical issues urgently, fostering a collaborative approach and serves the best interest of the Kenyan people. Unified efforts are essential to building a just, peaceful, and prosperous future for our nation.
Watu ambao ni wapinzani kuingia serikali kwa sasa tunaonelea kama kanisa ni jambo lilikuja wakati uliofaa, kwa sababu kama pengine vile tunavyojua, wanasiasa wetu wengine ambao ni wa upinzani wangechukua nafasi hiyo kuungana na wale vijana Gen Z, alafu nchi yetu iwe iendelee katika hali ya kuharibika. Kwa hivyo sisi kama kanisa tunasema ndio wamechaguliwa, wameingia serikali, kile tunataka kuona ni kazi.
Ni muhimu sana kwa sababu hiyo ndio itasaidia hata yale mawazo walikuwa watoe wakiwa nje ya serikali, na ingine iletee Gen Z shida zaidi na Kenya zaidi. Hiyo sasa inaonekana utakuwa ni wakati mzuri sana wa kuleta nchi yetu ya Kenya pamoja, na mambo ya reconciliation processes iweze kuendelea, kwa sababu kusikiza, listening. Tunapoangalia katika Isaiah chapter 1 verse 18 inatuongeleza juu ya kusikizana. That is, njooni tujadiliane, njooni tusikizane. So the act of now listening katika serikali ni ya maana sana.
Kama inavyostahiki, kwa sababu nafasi nyingi zile ambazo zilipeanwa za mawaziri zilienda kwa viongozi wetu wakongwe, wanasiasa, bila kuzingatia kwamba pia tungehitaji vijana wetu wale ambao wanaojiita Gen Z na hiyo kizazi nyuma yao na mbele yao, ili vile vile waweze kupawa wadhifa wa kutumikia taifa letu kwa wakati huu. Tunajua kwamba vijana peke yao hawawezi kutumikia nchi bila wazee, lakini ni muhimu pia kuhakikisha kwamba kila rika wameangaliwa. Na vile vile kama Wakenya tunafurahia kuona kwamba kila Mkenya anajihisi kwamba ni Mkenya na anahusishwa bila ubaguzi ya ukabila, ya maeneo, ya kisiasa Ya jambo lolote. Mashirika ya watetezi ya walimu na serikali, Wizara ya Elimu, ni muhimu walimu wasikizwe, hasa walimu wa JSS, kwa sababu tunajua hii migomo ikiendelea, ile mfumo mpya ya elimu itasoroteka. Na ninavyojua ni kwamba kila wakati kunapokuwa na mazungumzo, suluhu hupatikana.